Mi kwa kweli nimefarijika kuona hili daraja la hapa kwenye mto Luchugi linajengwa, daraja ambalo kwa kweli lilikuwa ni kero. Nakumbuka wakati wa kampeni zangu nilikuwa nikisimama Ruhita wanalililia, nikisimama Kigondo wanalililia, lakini tumepambana na tunashukuru kwamba chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndoto ya Wanakasulu ya kupata hili daraja la Luchugi inakwenda kutimia. Na nimefarijika kwamba kazi hii inafanywa na vijana wa Kasulu. Yaani mafundi wanatoka hapa hapa, hilo linanifariji zaidi kuonyesha kwamba tuna hazina, tuna mainjinia wazuri, na hili daraja kama unavyoona linasukwa nondo sio za ubahili, linasukwa la uhakika. Kwa hiyo naamini kwamba litakapokamilika na hii barabara ikatengenezwa, tutakuwa tumefungua vizuri sasa biashara kati ya watu wa Ruhita, watu wa Kigondo na hata wanaokwenda mjini. Itakuwa ni ukanda mmoja pia mzuri katika kufungua uchumi wa Wanakasulu. Kapata ajali, mmenifurahisha mafundi wangu.
Na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru sana wawakilishi wetu na hasa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kasulu mjini Profesa Joyce Lazaro Ndalichako kwa namna ambavyo anaendelea kufuatilia kila alipotoa ahadi. Maana wakati wa kampeni tulipita Ruhita, tulipita Kigondo, mama alitoa ahadi ya daraja hili, lakini na mimi leo nimeamua kuinuka kuja kwenye ziara hii ili kuja kuthibitisha kwamba sehemu ya ahadi alizoahidi ikiwemo na hili daraja kama linatekelezwa. Kwa mimi namshukuru sana Mheshimiwa mbunge na utekelezaji wa ilani kwa jimbo la Kasulu mjini. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaridhishwa kabisa na spidi tunayokwenda nayo.